Bado purukushani zinaendelea nchini Urusi baada ya kikosi cha Ukraini kuvamia katika jimbo la Kursk. Sasa taarifa ambazo tunazo toka asubuhi ya leo, tumekuwa tukikuletea matukio kadhaa katika vita ambavyo vinaendelea kule nchini Ukraini. Tunaambia sasa, kufuatia uthibitisho kutoka katika Wizara ya Ulinzi, wanasema kwamba Ukraini imeweza kutumia silaha za Uingereza katika ardhi ya Urusi isipokuwa makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow. Serikali hiyo imesema hii haiwakilishi mabadiliko ya sera. Tangu wakati huo, chanzo cha habari cha nchini Uingereza kimethibitisha BBC kwamba mizinga ya Challenge 2 imetumika wakati wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Uingereza ilikuwa imeipa Ukraini mizinga 14 ya aina hiyo mwaka jana. Wakati huo huo, jeshi la wanahewa la Ukraini lilisema kwamba liliangusha ndege 29 za Urusi usiku kucha na kuongeza kuwa mtu mmoja aliuawa na 13 walijeruhiwa. Kulingana na shirika la habari la serikali la TASS, wanasema hali ya dharura imetangazwa katika eneo la mpaka wa Belgorod. Pia Moscow imesema inawarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraini, huku wizara ya ulinzi ya Urusi ikidai kwamba imelikomboa eneo la makazi ya Krupets mjini Kursk.